Muulizaji anasema, je, kuvaa niqabu kwa mwanamke ni lazima na ni viungo gani vya mwanamke ambavyo vinaruhusiwa kuonekana? Niqabu ni ile nguo ambayo mwanamke anajifunika katika uso wake akabakisha macho au mpaka sehemu katika pua, kwa maana sehemu ya juu ya pua pamoja na macho na kipaji chake vinaonekana, lakini kuanzia hapo kuendea chini anakuwa amejifunika, pamoja na kwamba amevaa ushungi wake na hijabu yake kamili. Kuhusiana na hukumu ya kuvaa niqabu, kwanza maulama wameikhtilafiana juu ya uso mwanamke. Je, ni sehemu ambayo inawajibika kustiriwa anapokuwa nje au mbele ya wanaume waliokuwa si mahram zake, au hapana wajibu wa kujifunika uso? Kuna khilafu katika suala hilo, lakini kauli ambayo inategemewa na kupewa uzito na maulama wetu akiwemo mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah, ni kwamba uso si aura, uso mwanamke si aura, kwa maana sio sehemu ambayo inawajibika kustiriwa, kutokana na kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bibi Asma binti Abi Bakar, hakika mwanamke akifikia kubaleghe basi haisihi kuonekana katika mwili wake isipokuwa hiki na hiki, na alikuwa anaashiria uso na viganja. Vile vile hadithi ya yule mwanamke alikuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa, katika hija aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa ni mwanamke wa Kikhathami, almar'a alkhathamia, kaja kumuuliza kuhusu kumhijia baba yake, na ulikuwa uso wake uwazi, hakujifunika uso. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amempakia katika ngamia wake, amempakia au amepanda naye pamoja Al-Fadl ibn Abbas ambaye alikuwa ni kijana, na huyu Al-Fadl akawa anamwangalia huyu mwanamke, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimgeuza yani yule mnyama wake ili kumficha yule mwanamke asionekane na huyu Al-Fadl ibn Abbas, kwa sababu alikuwa ni mwanamke mwenye sura nzuri na uso wake ulikuwa wazi, kutokana na kwamba mwanamke yani hatakiwi ajifunike uso katika hija. Kwa hiyo kauli iliyopewa nguvu ni kwamba mwanamke hana lazima kufunika uso, lakini pamoja na hayo wanapendelea wenye ilmu kwamba ikiwa mwanamke anahofia fitna, na fitna maana yake ni kushawishi wanaume, hususan wanaume waliokuwa hawana maadili, wanaopenda kutizama wanawake, basi inapasa mwanamke ajistiri hata uso wake. Hivyo ndivyo vinavyopendelewa. Lakini penginevyo ikiwa ni hali ya kawaida, hachanganyiki na wanaume anapotoka nje, basi hana lazima kujifunika uso wake. Na hiyo ni kwa sababu kama anavyosema Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah, uzuri wa mwanamke zaidi unaonekana katika uso wake, katika sura yake, katika macho, katika mashavu, katika mdomo. Hivyo ndio vitu ambavyo wanawake wanatofautiana katika uzuri wake, na kwa ajili hiyo wanaume wanashawishika zaidi kutazama uso. Ama katika mwili, basi mikato ya mwili takriban wanakaribiana wanawake, kama anavyosema, hawana tofauti kubwa, lakini uso ndio unaotofautisha. Sura nzuri au uzuri wa mwanamke unaonekana zaidi katika sura yake ya uso, na kwa ajili hiyo ndio uso umekuwa unaweza kuleta fitna zaidi kwa wanaume kuliko sehemu nyinginezo. Kwa hiyo anasema Samahat Sheikh hafidhahullah wa raah kwamba inapendelewa na uso vile vile jifunike, hususan anapokuwa anakwenda mfano sokoni, madukani na mahali mwinginemo ambamo mna michanganyiko ya wanaume na wanawake.
Na kwa vile wengi katika wanaume katika jamii wanaweza kuwemo waliokuwa ambao hawajali kuangalia wanawake, na kwa ajili hiyo anatakiwa mwanamke ajistiri hata uso wake kuepusha hii fitna anapokuwa katika mahali anamochanganyika na wanaume pasipobudi, kama madukani na sokoni. Wallahu a'lam.